Tukiachana na hayo ni kwamba watoto 41 wa kurandaranda mtaani waliokamatwa na usimamizi wa kaunti ya Nakuru na kutupwa katika msitu wa Chemosusu eneo la Baringo kabla ya kuokolewa na wanaharakati na kuwarudisha mjini Nakuru. Na kwa taarifa zaidi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Marian Nyambura aliyoko katika eneo la Jomek ama kituo cha watoto cha Jomek waliko watoto hao. Hali yao iko vipi kwa sasa Marian, kama unanipata, na washikadau na wanaharakati katika kaunti hiyo wanasemaje kuambatana na tukio hilo la kuwatupa watoto hao msituni?
Naam, Hassan, kwa kweli watoto hao 41 ambao ni watoto wa mtaa ambao waliweza kutupwa katika eneo la Chesus, msitu wa Chesus, eneo la Baringo, kwa sasa wako hapa katika kituo hiki cha kutengeneza ama kurekebisha tabia cha Jomek, ambapo tunaarifiwa kwamba kutokana na watoto 44, 36 ndio waliweza kufikishwa hapa katika kaunti ya Nakuru na maafisa wa kaunti ya Baringo hapo jana na kisha kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Central. Lakini moja kwa moja tu ningependa kuungana na John Mututho ambaye ni mwanzilishi wa kituo hiki atueleze tu kwa sasa shughuli ni vipi na hali ni ile ile. Shukran sana kwa kuungana nasi. Tueleze tu kufikia sasa hali ni ile ile ama kuna nini ambacho kinaendelea?
Tumegundua kwamba watoto wawili kati ya wale 24 waliofika jana ni kama vichwa vyao vimeathiriwa vibaya. Kwa hivyo tutawapeleka kwa matibabu maalum ile ambayo ni ya psychiatric treatment. Zaidi tutaweza kupeleka Nairobi, lakini tutapitia hospitali ndogo kule Gilgil. Hawa wengine wanaendelea vizuri na matibabu, hawa wote wengine 21 hivi, na wakati huu sasa wanaendelea ile tunaita trauma treatment, ile hali ya ule mshtuko, kuondoa ile shida walio nao wakati huu. Kwa hivyo kila kitu, kila program hapa inaenda vizuri. Bado tunahimiza kuambia watu, tafadhali msitumie chakula, msitumie nguo, msitumie maji,
Ni kwa nini haswa?
kwa sababu tuna hakika hawa adui wa hawa watoto wanaweza kuwafuata na chakula hapa, na ni vizuri tulinde hawa watoto. Tumeomba usaidizi kutoka kwa serikali na nafikiri tayari wametupa, ili sasa tuweze kulinda hawa watoto vilivyo. Watakuwa na sisi kama miezi 4 miezi 5 hivi, na vile unajua hawa hawana kadi za NHIF, hawana chochote kile. Tutafungua nambari maalum ya paybill ambayo kama uko na kitu, kama uko na mkate nusu, unaweza tupa kwa hiyo paybill, alafu watoto watapokea kwa hiyo, lakini si ile chakula rasmi yenyewe.
Kuna watoto 10 ambao hawakufika hapa, ungewahimiza vipi? Kama tuseme kama vile wanaweza kuwa wakiangalia taarifa za habari, unawahimiza vipi?
Hawa wengine 10 ningeuliza watu wengine wajitokeze pia. Unajua sisi wa Kenya tu huwa tuko na problem moja kubwa sana. Kazi yetu ni kuketi tu kitako pale na kusema mtu anajifanyia sifa, anafanya, anaenda, anakula, anafanya. Mwingine naye achukue hawa 10 kama hawa marehab yale yako hapa, lakini kama bado hawana nafasi, mimi niko nafasi ya watoto hata kama ni 500 mimi niko naye. Ningewaambia waangaliwe sana town, kwa sababu ni watu wanaweza kufa wakati wowote, wameumia. Na pia ningetaka kusema kwamba wale watoto 5 ama 6 ambao walipotea kule kichakani, polisi wafuate, hata kama ni maiti iwe recovered, isipokuwa iwe imekuliwa na mamba, lakini at least ijulikane hawa watoto wamekufa na wapatikani tena. Huu ni mfano yale yaliyotendeka kule kwa hawa Jews wakati wa Nazi. Huu ni mfano ambao ulifanyika kule kwa Idi Amin wakati aliweka hawa watu wenye vilema kule Lake Victoria. Huu ni mfano ambao umefanyika mara nyingi sana hapa katika Afrika. Na ni lazima sasa gavana huyu wetu Lee awekwe mbaloni, aeleze kwa nini aliruhusu wa maafisa wake ama alitoa amri hiyo namna gani watoto wachukuliwe badala ya kupelekwa kutibiwa, kisha wawe empowered. Kwa nini alipeleka waende wauawe kule katika ule msitu wa Baringo?
Na umesema kwamba watakuwa hapa kwa miezi 5 hivi, unadhani kwamba miezi 5 ikiisha watakuwa vipi? Unaona vipi watakuwa vipi?
Tumeongea na benki moja hapa mjini Nakuru na tutaanza program hii na trauma treatment, alafu tufanye addiction treatment, kisha tutafanya empowerment. Wakati huo tuwapanga wakiwa watano watano, tunawapatia tuktuk, watakuwa na ripa kwa njia ya taratibu. Kwa hivyo watakuwa fully empowered, watakuwa ni wananchi wa kawaida. In any event, mpaka saa hii ukiangalia yale mapato ya chokora huwa ni shilingi 50 kwa siku. Lakini ukiangalia yale mapato ambayo serikali imeweka katika bajeti iliyotenga kwa kila mtu katika Nakuru huwa ni shilingi 16 na senti 70 peke yake.
Shukrani.
Shukran sana. Naam, Hassan, kama ulivyosikia ni kwamba watoto hao wataweza kukua hapa kwa miezi 5 hivi, na vile vile ulivyouliza ni kwamba wanaharakati katika eneo hili la Nakuru wameweza kukashifu tukio hili, na kwa kuwa pia kufikia sasa gavana wa kaunti ya Nakuru bado hajasema lolote kuhusu tukio hili.